Naomba nimwelekeze mganga mkuu wa hospitali kwamba sasa ni muda umefika wananchi wa Njombe wajue huduma tunazozitoa. Huduma zetu zijulikane na wananchi wa Njombe. Mheshimiwa Diwani Erasto Ngole hapa hajui huduma. Kama Mheshimiwa Diwani hazijui, wananchi wake watazijuaje? Njombe oye! Watumishi tupunguze sauti. Watumishi tupunguze sauti. Tujitahidi huduma tunazozitoa wananchi wanaotuzunguka wazifahamu, ili wazitumie huduma zetu. Uwekezaji huu aliofanya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni kwa ajili ya wananchi. Tunazo local radios tuzitumie, tunazo Instagram na WhatsApp tuzitumie, tunazo YouTube tuzitumie. Na nimemwelekeza mganga mkuu, kila idara itakuwa inatoka kwa wiki moja inatoa kitu chake cha kufundisha. Tumeacha gap, wanaenda kufundisha madaktari makanjanja, tunabaki kulalamika. Huyu anayefundisha hajui, wewe unaijua, mbona uko kimya? Ile utaalamu ulionao, ujuzi ulionao ulete faida kwenye jamii inayokuzunguka. Kama watu wanakufa wajui sukari wajikingaje, pressure wajikingaje, elimu yako wewe haijaleta manufaa kwenye jamii. Na mnaona wataalamu makanjanja wengi wakifundisha kwa sababu wameona gap kwamba sisi wenyewe hatujawajibika. Kwa hiyo naomba mganga mkuu, najua tunaye clinical service coordinator a coordinate hili, idara hii wiki hii watapeperusha hili, idara hii wiki hii watapeperusha hili. Tunataka kuona visibility ya yale mambo mnayoyafanya, na haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa Afya Mohamed Omar Mchengerwa. Maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa Afya anayoyatoa popote pale alipo, naomba muyazingatie. Programu ya Zijue Namba Zako naomba niisikie nikiondoka iendelee. Programu ya Ongea na Waziri, nyie mnaongea kwenye level yenu. Kama mngeanza kuongea na wananchi wenu, kama mngeanza kuongea na wananchi mnaowapa huduma, leo wasingekuja kuniambia hapa kwamba wana malalamiko ya huduma mbovu, kama wana malalamiko ya watumishi wazembe. Mimi ninaamini kabisa mnafanya kazi nzuri sana, lakini kwa bahati mbaya samaki mmoja akioza wote wameoza. Haiwezekani wote mkawa wazembe na mkaweza kupunguza vifo vya mama na mtoto. Haiwezekani wote mkawa wazembe na mkaweza kutoa huduma hizi bora tulizoziona. Ina maana wako wachache ambao wanatuharibia ile sifa nzuri tuliokuwa nayo. Lakini kama tungekuwa tumeiga kila anachokifanya Mheshimiwa Waziri Mohamed Mchengerwa, kila anachokifanya waziri wetu mkuu ambaye anaweka siku akienda kwenye mikutano anasikiliza wananchi, Mheshimiwa Diwani leo asingeyasema haya hapa leo. Mmeelewa message yangu watumishi? Mngekuwa tayari mshapata, mshajua concern yake ni nini, tayari mngekuwa mmeshaifanyia kazi. Lakini kwa vile hamnaongea na Moi, kwa vile hamnaongea na mganga mkuu wa mkoa, kwa vile hamnaongea na matron wa hospitali, kwa vile hamnaongea na surgeon, kwa vile hamnaongea na daktari bingwa kina mama, ndio maana amekuja kuongea na mimi leo. Kwa nini hamkuadapti kile ambacho viongozi wetu wakubwa wanakifanya? Waziri mkuu anaongea na wananchi, waziri wa afya anaongea na wananchi. Wewe kwenye levo yako ongea na wananchi wanaokuhusu. Mtendaji wa kijiji ongea na wananchi, mtendaji wa kata ongea na wananchi, balozi ongea na wananchi. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameelekeza kila mtu kwenye nafasi yake aongee na wanaomzunguka. Na Moi ana kazi mbili, asikilize wananchi watumishi wake na asikilize wagonjwa. Na hapa ndio napowaambia agenda yetu ya ubora wa huduma haiwezi kufanikiwa kama hatupati feedback, kama hatupati mrejesho kutoka kwa tunaowahudumia. Ndio maana leo tumepata mrejesho wa mambo mawili kwamba hawaridhishwi na huduma na kuna uzembe mdogo mdogo. Ndio maneno ameongea Mheshimiwa Diwani, sio yangu. Kama Mliishamsikiliza hapa leo asingeyarudia, au nakosea diwani? Naomba tuongee na wananchi. Watumishi oye! Watumishi safi! Hawa ndio mabosi wetu, hawa ndio tunaowahudumia. Tukijisifu wenyewe tunatibu vizuri, huduma nzuri, lakini wenyewe wanasema hawaridhishwi. Nyie hapo mnaonaje? Mnaonaje? Haitakaa vizuri, si sawa? Hapa tatizo ni moja tu, customer care. Tuwape muda wa kuongea nao, tuwasikilize, tuwaelimishe. Tukiwasikiliza, tukiwaelimisha, siku nyingine wakija hapa watatupongeza. Hapo vipi? Mheshimiwa diwani oye! Diwani ni mtu ambaye lazima aseme kwa wananchi wake. Na mkitaka kujua aliyoyasema ni wananchi wake, mmeona aliposema makofi yalivyotokea. Ingekuwa sio jambo lao wasingepiga makofi, lakini hilo ni jambo lao. Na mimi naamini sio nyote, ila huyo mmoja mngemjua. Mngemjuaje? Alivyo, mimi jamani nimekuja hapa sijahudumiwa vizuri. Kakuhudumia nani? Kanihudumia bwana fulani. Bwana fulani njoo. Kwani umehudumia kwa sababu gani? Ilikuwa 1 2 3. Mimi najua kinachotugharimu afya. Haraka, muda wa kuelezea wagonjwa hatuna. Jamani, fanyeni tu jambo kamoja. Hata nesi unapomchoma mgonjwa sindano, mwambie kwa nini nakuchoma sindano? Nakuchoma sindano kwa sababu unatapika. Nikikupa kidonge hakitafanya kazi au utakitapika. Mgonjwa anafurahi sana. Jamani, mgonjwa umekuja hapa una shida hii, shida hii inasababishwa na daktari, nesi, mfamasia, unampa dawa, tunakupa dawa hii, tunakuambia uimeze kwa njia hii kwa sababu hii. Tujipe muda wa kuongea na wagonjwa, ndio wanachokosa wagonjwa. Sio watu wanakuja hapa wanaumwa, wengine wanahitaji tu counseling, nyie mnajua. Tunawapa placebo tu, vitamini, wanaondoka na wanasema nimepewa dawa nzuri na nimepona. Kwa nini? Lugha yako. Kwa hiyo naomba nichukue wito huu kuwaelekeza watumishi wote wa afya wa mkoa wa Njombe, lakini na wa nchi nzima, wajitahidi kutoa huduma kwa weledi, lakini wajipe muda wa kuongea na wagonjwa, wawaeleze vizuri changamoto zao ili wawahudumie. Lakini kikubwa, muweke sanduku la maoni ili mpate feedback, ili mpate mrejesho. Lakini kuna ile exit interview mnafanya kila mgonjwa anayekuja hospitali, kila ndani ya mwezi mnaangalia wiki gani, mnajitathmini nyie wenyewe, mnaweka ile fomu ya mgonjwa kujaza anapotaka toka baada ya kupata huduma, na mtajua huyu. Na swali hilo huwa lipo kwenye ile fomu, je, umeridhishwa na huduma? Kwa hiyo wenyewe watajitathmini, wataona kama hujaridhishwa kwa nini, wataona yale mambo gani ambayo wananchi wanafanya yasiwaridhishe. Kwa hiyo itakuwa rahisi kuyafanyia kazi. Hapo vipi jamani? Hapo vipi? Lakini ndugu zangu wananchi wa Njombe, swala hili limekaa mara mbili. Kuna mtu huduma ya afya mwenye lugha mbaya, lakini naomba niwathibitishie kuna mgonjwa mwenye lugha mbaya. Mimi nimekaa hospitalini miaka 22, hauna utakachodanganya cha hospitalini. Mgonjwa anatoka huko kaisha vurugwa, kila unachomuuliza ni anakuchenjia tu. Hata neno la Mungu limesema, enyi wazazi msiwauzi watoto wenu. Hawa kweli ni watumishi wa afya, kweli ni watumishi wetu, lakini na wenyewe wanastahili heshima yao. Sio kwa sababu yeye mtumishi wa afya una mahali pa kumshtaki basi uende umejipanga kwamba huyu nitamkomesha huyu, akija viongozi tutamchomekea. Hapana. Tumeona watumishi wa afya wakipigwa, walinzi wakikwambia jamani, muda wa kuona wagonjwa saa 6 wanapigwa, muda wa kuona wagonjwa saa 10 wanapigwa. Naomba pia watumishi wa afya tuwaheshimu, tuwape ushirikiano, na wale wachache wasiokuwa na nidhamu, hatua kali za kinidhamu tutawachukulia. Lakini na nyie mnapokuja hospitalini mjue mnaenda kumhudumia mgonjwa. Kwa huyu Mtumishi wa afya naye ni mwanadamu, na yeye ana mshipa kama wewe, na yeye ana matatizo yake ya kifamilia nyumbani ameyaacha, anakuhudumia wewe. Na wewe jiulize, ungekuwa wewe ndio unahudumia, ungeweza kufanya haya anayoyafanya mara ngapi? Umelala anakugeuza, umejinyea anakuosha, umekojoa analeta chombo. Mnajua tunachoyafanya jamani, tunafanya kwa kadri tunavyoweza. Kutoa huduma bora za afya sio kazi rahisi. Ndio maana kazi hii tunaita ya wito. Basi na nyie mnapokuja kupata huduma, wananchi wa Njombe, mseme hawa jamani, pamoja ni kazi ya wito tuwaheshimu, pamoja ni kazi za wito tuwapende. Na hii ndio itakayofanya hata watumishi tunaowaleta hapa wasitamani kuondoka. Umemtibu mgonjwa leo kakutukana, leo kakufanyaje? Wataomba uhamisho kila siku. Serikali imeleta watumishi wengi kwenye mikoa, na hapa nimeambiwa mlikuwa na watumishi, mmepata zaidi ya watumishi 200 ndani ya miaka 4. Hii ni maendeleo makubwa sana. Naomba wananchi wa Njombe tuwatunze. Wale ambao hawajaoa wapeni wake waoe ili wakae Njombe huku. Wale ambao hawajaolewa waolewe huku Njombe, wachumbieni ili wasiondoke. Wapeni mashamba walime, kwa sababu mtumishi akifika mahali, kufika siku moja, lakini kumtunza abaki ni swala la pili. Odi daktari, mgonjwa wangu amepona, kakuku au kasupu. Odi daktari, mkungu huu jamani wa ndizi. Tuwe wa kweli jamani, vijijini madaktari sio walikuwa na heshima. Ukimuuliza hapa mtu wote kwa nini alisoma daktari, aliona ile heshima ambayo daktari na mwalimu wanapewa kijijini. Mheshimiwa Diwani, hawa watumishi ni wa kwako. Leo ninakukabidhi hawa watumishi. Walee hawa watumishi wa afya wasiondoke. Wakizidi kuhama hapa, mimi nitakwambia diwani, umeshindwa kuwalea. Ukiwalea hapa hawataondoka. Huku kuna dhahabu ya Njombe, parachichi. Wakishakuwa na mashamba ya parachichi hawa hawatahama. Kumbe mwenyewe mzee parachichi, nimeiona hiyo suti yake. Si umeiona suti? Unajua kabisa hapa mgodi wa parachichi unatema. Hongera Mheshimiwa Diwani. Naomba nikukabidhi hii familia ya watumishi wa hii hospitali. Baba huyo, baba huyo, baba huyo. Mganga mkuu wa hospitali, ninamkabidhi huyu diwani wa kata hii awe mlezi wa hawa watumishi, ili awafahamu vizuri, ajue changamoto zao, awasaidie ili wabaki kwenye hii hospitali, awatafutie mashamba walime. Wale ambao hawajaoa, huyu ndio mshenga. Wale ambao hawajaolewa, usihangaike kutafuta mshenga, nimeshawapa mshenga, ni Mheshimiwa Diwani. Huyu ndio baba yenu hapa hospitali. Ili kama alivyowasemea wananchi leo, siku nyingine nikija wasemee nyie. Ameshindwa kuwasemea kwa sababu mlikuwa mjafungua mlango. Leo nimekufungulia mlango Mheshimiwa Diwani. Hospitali ni ya kwako, imejengwa kwenye kata yako, ni ya kwako. Wasaidie watumishi, shirikiana nao. Hata wao hapa nikiwaambia wafungue boksi waongee, ungesema kumbe wanao wanapitia haya. Uongo kweli watumishi? Kwa hiyo wewe ni baba na mlezi wa wananchi, lakini ni baba na mlezi wa watumishi. Wananchi oye!